Mwana,
Mabe dada.
je, ulichonifanyia jana umenikosea?
Kitu gani hicho?
Nimekupa masaa mawili bwana aje kukusalimia. Ndo masaa yote yale. Na unajua kabisa kama ni zamu yangu.
Umeshaanza wivu tena. Hapana dada, mume wetu sote. Kwa nini uwe na wivu?
Sawa, sijakataa, lakini wivu suna, wewe mwenyewe unaelewa.
Nalielewa hilo.
Na wasiwasi ndo akili. Na ndio maana leo bwana nikamchukua mwenyewe nimsindikize.
Kwa hilo mimi sina pressure kwa sababu mume ni wetu sote.
Sawa. Na bwana ndo kashaondoka sasa, sijui leo tunapika nini.
Leo, si unajua bwana anapenda nani? Anapenda wali.
Na samaki, si ndio?
Alafu nitaingia mwenyewe jikoni. Si unajua mambo yangu.
Sawa. Kama wewe utapika hivyo, mimi nitamchemshia kijikombe cha kahawa na vireja kidogo.
Haina shaka.
Naona Sheikh Salum kaleta kadi yake na yeye anataka kuoa.
Ndio, si unajua nataka kuongeza jiko la pili.
Mashallah. Aya, hongera kwake.
Haya.
Ndio iliyotokea leo jamani.
Kazi ipo.
Mwenzangu, na mabamia Bwana Salim leo anatumia mabamia magumu.
Kwa kweli kwa ndugu yangu. Naona shida hiyo.
Si usema kweli. Sema kweli bwana, kama ulikuwa unakimbia kupika.
Laiti ungejua mimi hayo mambo nayaweza shoga yangu.
Unajua siku zote mimi hata sipendi kufuatilia kwa sababu nyinyi wagomba nao ndio wapata nao.
Ndio ni shoga yangu lakini anaongea sana.
Ngoja nikwambie Darahma, katika mtu ambaye alikuwa bwege hajielewi, nashangaa sasa hivi anajua kuongea.
Halo, utaongea sana.
Ashura mdogo wangu, na wewe sasa hivi olewa, uwe na ndoa yako, uwe na mji wako mdogo wangu. Na sisi tunataka siku moja tuletewe kadi, Tukufanyia hata kitchen mada hapo uane.
Ehe, dada yangu. Yaani hapo ndo nilipokuwa napataka. Yaani siku hiyo apata tosha. Nitasomba yote masufuria nimpelekee.
Hilo jambo kuna mtu ambaye anakataa. Au nilishai kuletwa barua mimi nikakataa. Mambo ya kumuomba Mungu hayo Darahma.
Kazi ipo.
Kwa kweli, si unamuona mwenzako? Katulia saizi anataka ampikie bwana.
Unaniangalia nini? Fanya uende mama, muda wa kupika saa hizi.
Sijakufukuza lakini.
Haya bwana, nashukuru. Mimi naenda lakini. Naenda. Maana tangu ipate ndoa shoga yangu. Naona yani vifigisu figisu mimi na wewe ushoga unataka kufa.
Atetea ndoa yake hataki kuachika.
Hai. Kama kuachika kupo. Asibaje atakapoa utaachika.
Mungu wangu. Vyombo vyote hivi. Jamani, mwanamke ni mchafu huyu. Una jiko. Kaacha hivi vitu. Shaga baada. Haya. Watu wengine wanatoka kwao sijui wamefundwa.
Shoga yangu. Mbona leo uko peke yako shoga yangu? Ushazoea kukuona na kuona pacha yako.
Safi shogangu, nimeamua.
Kwema.
Maamuzi tu shoga.
Umeaga shoga yangu?
Nimeaga ndio, nisimwage tena mume wangu kipenzi.
Maana mimi nahofia hapa mumeo akaja kwa nini umemchukua mke wangu, nahofia.
Niambie.
Haya, nipe kaifa za huko.
Shogangu. Yaani nimeondoka nyumbani kwa hasira. Yaani nina hasira mpaka hapa.
Kwa nini?
Mke mwenzangu alichonifanyia leo.
Nakusikiliza shoga yangu.
Jana ilikuwa zamu yake. Ameacha vyombo jikoni mpaka mlangoni, ukiingia ukumbini yani ndo usiseme.
Wewe unasema kweli?
Ndio.
Mbona anajiendekeza yule mwanamke?
Yaani mwanamke yule sina hamnaye, najuta kuolewa ukiwenza naye.
Rafiki yangu kwanza acha masiara. Mchafu.
Lile boksi tu ndugu yangu, hana lolote si chochote.
Wacha wewe.
Ndio.
Yaani unavyonihadisia yani. Yaani kama namuona ule uchafu wake.
Mume wangu nishamwambia kila kitu.
Pole.
Ndio, nimemwambia kila kitu. Kwa sababu hata yeye mume wangu mimi hanifichi kitu. Mambo yao yote wanayofanya ndani alishaniambia kwamba mke mwenzangu ni mchafu. Hata kitandani si lolote si chochote. Ukiingia jikoni huku ndo usiseme. Mimi ndo kila kitu kwa mume wangu. Mume wangu ananipenda hatari. Si unaniona mimi mtoto mwenyewe mashallah. Ninampikia vizuri. Chumbani ndo usiseme, ninampa kila kitu akitakacho shoga yangu. Oh?
Wewe tena Bakari kujua ushaanza mbwembwe zako.
Sio lolote nakwambia. Si unaona limwili lile limejitepetea.
Maana mimi namuona yuko vizuri ujue yule.
Yupo vizuri wapi? Ananizidi wapi mimi? Kwa kitu gani anizidi?
Sawa, nishakuelewa shoga yangu maana lakini ndio hivyo, karibu tena ndo tunaosha vyombo hapa tushamaliza kula.
Asante, hata chakula ndugu yangu. Maneno yote hayo hata msosi.
Shoga yangu wewe sio mkulima. Bibi ungekuwa mkulima ungeuwahi ugali.
Hey.
Si ndio tunatoka kula sasa hivi ninauza nguosha zangu vyombo nikapiga ubuyu mbele za watu.
Ndugu yangu wa damu bwana, tupo muda mrefu tunafanya kazi hizi, tunahusiana katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo halina shida ndugu yangu, mimi nitalifanyia kazi. Shaka ondoa katika siku mbili tatu, kama kesho ama kesho kutwa, mimi nitakuona hiyo jambo, wala usina wasiwasi.
Maana biashara yangu imeyumba sana shehe.
Usijali.
Nikaangalia katika watu wanaweza kunisaidia, nikasema Bwana Abdalla anaweza kunisaidia.
Hilo sio wasiwasi ndugu yangu Hussein. Ila kuna kitu muhimu sana nitakwambia. Fanya kila jitihada uoe. Maana siku zote Hussein mimi najiuliza, huyu ndugu yangu kwa nini hataki kuoa? Siku zote Hussein unafanya kazi vizuri, upo katika sehemu pazuri. Kwa nini Hussein hutaki? Unakwama wapi ndugu yangu?
Unajua Bwana Abdalla, mimi katika mazungumzo yetu haya nikawa najiuliza naweza kuondoka bila Bwana Abdalla kuongelea wake zake.
Lazima nikufahamishe Hussein, kwa sababu siwezi raha kupata peke yangu bwana, lazima nikuelekeze. Unakwama wapi ndugu yangu mpaka usioe?
Kiukweli Sheikh Abdalla, kuoa kunahitaji subira, lakini pia kuoa unatakiwa ujipange. Mimi saizi hali yangu sio nzuri bwana. Naweza kumchukua mtoto wa mtu huko nilikomtoa nikamleta pale nyumbani, naweza kujidanganya na kijibanda nilichokuwa nacho, lakini nikashindwa kumhudumia mtoto wa watu.
Ndugu yangu, yani watu wengi sana, yani vijana wengi huwa wanatoa vigezo kama hivyo. Mimi nashangaa, mtu hana mke analalamika maisha magumu, mtu ana mke kashaoa tayari maisha magumu, ana mtoto wa kwanza maisha magumu, mtoto wa pili maisha magumu. Ndugu yangu, hayo ndo maisha. Hamna hata siku moja ukasema eti nitakuwa na maisha mazuri ndo nioe, sijui na magorofa, sijui na majumba, sijui na magari, nini na biashara. Au ndugu yangu, uko mbali. Hapo upo ulipokuwa, oa, kwa sababu kwanza ukioa baraka inaongezeka katika nyumba. Neema inazidi kumiminika, utaona hata kazi zako zinaenda vizuri, hata ibada zako ukifanya ibada basi unafanya ibada vizuri kabisa, yani hupati kazi yoyote,
Wanasemaga Waswahili, ndani ya nyumba akiongezeka mtu na nyota ina.
nyota inaongezeka. Kumbe sasa unafahamu sasa kwa nini ndugu yangu hutaki kuoa bwana. Umeona?
Basi tuseme ishara, lakini huwa najiuliza sasa, huyu bwana Abdalla amewezaje kuwamiliki wake wawili hivi alafu wanapendana zaidi?
Na mimi nilijua lazima utakuja kwangu kwa kuniuliza swali kama hilo. Hussein, ukitaka kuendesha gari, kujua kuendesha gari, ingia kwenye gari, utajua kuendesha. Unajua gia iko wapi, clutch iko wapi, accelerator iko wapi, brake iko wapi, scan iko wapi, kona inaendeshwa vipi. Yaani utajua baada ya kuingia ndani. Lakini
Lakini mimi sikushangai wewe bwana, nyinyi ndivyo mlivyo.
sasa Sheikh Hussein utakumbuka maji. Ushaona dada hizi zako. Sheikh Hussein wewe.
Unajua bwana, swala ni muhimu, lakini kuna Waislamu wengine lazima tuwahamasishe Waislamu wenzetu nao waswali, wamrudie Mwenyezi Mungu.
Ni kweli. Sahihi kabisa. Na hakuna kitu cha msingi kama hicho bwana.
Unaona bwana? Ehe.
Kwa sababu watu wamelala, akili zao kabisa zimelala kabisa, mtu hajui chochote kabisa ni katika mambo ya swala, hajui.
Unajua wengi wanasubiria kwamba wafe afa uswaliwe. Umeona?
Sasa hiyo mbaya.
Sasa mimi nikifa tu nitaswaliwa. Mimi nikifariki mimi unaswaliwa uswali.
Hiyo mbaya.
Inshallah. Familia haijambo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Haja kubwa anapata, haja ndogo anapata, hana shida.
Basi mimi nashukuru sana bwana. Basi acha nitangulie.
Inshallah, karibu sana. Haya bwana.
Basi inshallah tujaliwa.
Karibu sana.
Salamu alaykum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Habari yako mwisho?
Salama za siku bwana.
Ah, njema ndugu yangu.
Yaani nilikuwa naelekea msikitini hivi kwa swala saa 7 lakini nimechelewa kidogo. Napita kama bahati na kuona naye.
Ndio.
Za muda mwingi sana.
Ndio, kwa sababu bwana nilikuwa na Shabala ambaye mimi ni mshenga wake. Sasa tumetoka kuswali, akasema bwana mzee nikusindikize kidogo tuongee mawili matatu tukiwa tunasindikizana. Nikasema anyway. Tukaongea mawili matatu. Tukazungumza kuhusiana na masuala wenzetu hawataki kuswali, wanasema wataswaliwa baada ya kufa. Nikaona anyway. Sasa ndo ameniachia hapa, mimi naelekea nyumbani, nakutana na Sheikh Ramadhani.
Maana bwana huyu jamaa kuna mambo kidogo yananishangaza sana. Na mara nyingi natamanigi nijifunze kutoka kwake.
Ndio.
Yaani huyu ana wake wawili lakini anawezaje kuwamudu na wanawake vile minyumba ile? Yaani acha tu. Nadhani unajua bwana, mimi na mke wangu nimemuoa mwaka mmoja tuliopita, lakini shida haziishi. Ananiendesha.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Bwana Abdalla mimi ni mshenga wake. Umeona bwana? Halafu kikubwa sisi wanaume tunafeli 85%. Unaona bwana? Tunawaogopa wake zetu. Na ndio maana tunafeli. Na haitakiwi kuwa hivyo. Haitakiwi kabisa mwanamume umuogope mkeo, kwa sababu sisi tumeumbwa wanaume tuwatawale wanawake. Wanawake wameumbwa kwenye ubavu wetu wa kushoto. Unaona bwana? Sasa nyinyi mkipigwa na wake zenu tena unaonekana wewe mkeo wewe anakuendesha endesha sana. Unaonekana kasa usoni. Mkipigwa na wake zenu hata msirudi vijiweni huko. Mko kimya, umeumia una nundu ule kakudunda sina mwiko si kakudunda na ukiuliza bwana Ramadhani vipi? Ah, nimeumia na boda boda bwana, bahati mbaya boda boda kaniangusha. Sema ukweli kama nimepigwa na mke wangu. Umeona bwana? Kwa hiyo la msingi sisi tunakosea hapo, wanawake wameumbwa kwa sababu sisi tuwatawale ndugu yangu. Lakini hakuumbwa wanawake sisi watutawale. Unaona bwana? Lakini mkeo ukimpiga kwa shoga, nipiga mume wangu leo, nimechelewa kurudi nyumbani. Ila wewe unauchuna.
Mheshimiwa, mimi sio kwamba namuogopa mke wangu. Mapenzi yakizidi tunakuwa hivyo. Lakini cha msingi kitu ambacho nachokifikiria zaidi, nimeoa mmoja tu na kamwili kadogo. Ananiendesha vile kiasi kwamba mpaka muda mwingine wakati narudi nyumbani na nyata na vizia, je, amelala yuko macho, ndo naingia ndani kama mwizi. Je, ningeoa wanawake sasa ndo minyumba ile kama ya bwana Abdara, singeniua mimi?
Mtafute bwana Abdalla. Ndo atakupa kiini chote cha maelewano yeye na wapenzi wake.
Basi sawa, nitamtafuta bwana Abdara.
Au sio bwana?
Na ikishindikana itabidi niongeze mwingine.
Umeona eh?
Yaani shida naongeza tena zingine.
Kwa dini yetu inaruhusu.
Haya bwana Ustaz.
Hussein. Kwa dini yetu inaruhusu bwana, kama unajimudu, unajiweza kimaisha, anyway unaweza ukafanya hivyo. Usiogope bwana Hussein. Basi mtafute Abdalla atakupa rasmi.
Huyu mwana Masifa yupo.
Bi Masifa ndo nani?
Wewe nawe sio bi mwana.
Sasa ungeniambia tu kama ni mwana. Mwana hayupo, ameenda gengeni.
Bwana mkubwa, huyo bwana mkubwa.
Hayupo pia, niko mimi peke yangu.
Bibi wewe una kifua?
Kifua? Kifua nacho.
Sio kifua unachokijua wewe, kifua bibi cha kuhifadhi mambo. Upo. Maana kitu unachotaka kukuletea konki.
Biashara bwana, kifua nacho.
Ndio nilikuwa nakitaka iko iko. Kumbe unacho. Sasa shoga yangu, nasikia bibi wewe ikifika zamu ya mwezio tu unafanya kokolo kokolo humu ndani. Upo? Bibi wewe ndio mama mwenye nyumba. Bibi wewe ndio mama mwenye kiti. Achilia hayo bibi wewe unafanya kazi ya kumwagia mwenzio machicha kuanzia mlangoni kwake mpaka nje ya baraza. Kama hujafundwa ndo nini?
Mimi
Sasa kumbe nani? Mimi naongea na nani hapa shoga yangu? Achilia hayo shoga yangu. Nasikia bibi wewe kwa mumeo sieliki. Si kitunguu swaumu kusema utaika kwenye mafuta kufanya kitanukia nchi nzima toka wanakusikia. Bibi wewe huna jambo. Bwana hujui kumshikilia bibi wewe. Mwanaume humuwezi. Upo mwezi kwa kuzidi maarifa shoga yangu. Huna chako. Kama kini shoga yangu ndio itakupita. Ah.
mwana ndo amezungumza haya maneno.
Sasa kumbe mimi hapa naongea na nani muda wote? Sina kwambia kama ni bibi mwana. Achilia hayo shoga yangu. Kama nilivyokuambia naomba uwe na kifua. Sio aje mumeo mweke kitako umwambie mambo yote, mimi tena nifanye mkukukuku kwetu mimi nije kuleta hapa nisuswe sitaki.
Biashara, mimi mtu mzima unajua.
Ai, watu wazima wengine asidi shoga yangu. Unaweza kumpa jambo shoga yangu akakuomba akaenda kufanya mambo mengine. Uvumilivu tu hapo.
Kifua nacho cha kukoroma na cha kuongea, kwa hiyo siwezi kusema maneno yote.
Haya.
Si mwana ndo amesema?
Lakini ndio hivyo shoga yangu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam mume wangu, karibu.
Asante sana.
Nzuri, karibu.
Asante kwema. Vipi mke wangu? Kuna tatizo? Mbona sio kawaida yako kuona hivyo mke wangu?
Hivi unaweza kuwa na mwanamke ambaye hajui mapenzi alafu ni mchafu
Unamaanisha nini mke wangu kuniambia hivyo?
hivi? Umeona haitoshi, siri zangu mimi, mambo yangu mimi, kama kwenda kumhadisia mwana kweli eh? Hivi siri ilikuwa ya watu wawili, ikatoka nje kaingia kwa mwana, ni watatu huyo, na imetoka kwa mwana imeenda kwa shoga yake, wanne, hatujui inaelekea wapi.
Mke wangu, unajua sijakuelewa bado. Unaniacha katika njia panda. Nashindwa kufahamu nini unachokusudia kuzungumza. Hebu niambie, tatizo ni nini kwani mke wangu?
Sikiliza Abdallah, nikwambie kitu. Unajua mimi sio mtoto mdogo, mimi nina akili zangu timamu. Maneno yatoke wapi wewe wa kumwambia mwana anifundishe mimi mapenzi, anifundishe mimi mahaba kweli eh?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Ukisema usikilize maneno ya watu, kila siku mundani tutafanya kazi ya kugombana. Na tutakosana kwa vitu vidogo sana mke wangu. Na vitu vingine mke wangu usifike kichwani, vitatuja kutuharibia maisha yetu. Ni heri ukavipotezea tu mke wangu. Ya nini kuvika kichwani?
Sawa, mimi sijui mapenzi, ukaamua kuoa mke wa pili, nimekubali, lakini bado haitoshi. Siri zangu pia unaenda kumhadisia mwana, yeye kama nani? Hii si fedhea hii.
Mke wangu, ni wakati gani unazungumza? Tafadhali kwanza nakuomba usije ukamkaribisha ibilisi katika maisha yetu. Unajua muda gani mimi na wewe tupo katika maisha ya ndoa.
Leo vineno vidogo vidogo kama hivi mke wangu vije tukaribia katika maisha yetu. Wewe unafahamu muda mrefu tupo katika maisha ya ndoa, na wengi katika maisha yao tunaoishi wanatamani leo kesho mimi na wewe tuachane. Sasa haya maneno madogo madogo mke wangu yasiwe sababu ya mimi wewe kuachana. Tafadhali nakuomba mke wangu usimkabishe hivi, si haifai.
Kumekucha. Ni mwana huyo. Mwanamke anayejua mapenzi kuliko mimi. Mwanamke anayejua usafi kuliko mimi. Inatosha.
Asalamu alaykum. Dada, si unajua leo zamu yangu, mbona mume wetu yupo huko chumbani kwako? Kulikoni?
Niambie msha.
Safi, habari.
Da, Mungu anasaidia.
Madimika mzee.
Acha maana leo utawashangaa nimetoka kitofauti kidogo. Labda suruali ya kitambaa, koti ya fuji nimepiga baada ya kupiga kanzu.
Amepiga kitu mseto.
Yaani mchanganyiko biriani na maharage.
Aise, safi sana.
Sasa siku unaona kitambi kinatoka.
Aise, nashukuru bwana.
Haya bwana, hebu tuachane na hayo.
Naam.
Mimi bwana, kilichonileta hapa nadhani unamjua fika shemeji yako. Bwana na shemeji yako tumekuwa na marumbano makubwa sana. Tumekuwa watu wa ugomvi, hatuelewani, mikiki, yani da. He. Nimefikiria nimwache, lakini nawaza nitaacha watu wangapi? Nikaona si vema kumwacha. Afadhali nijenge nilicho nacho kuliko kukibomoa na kujenga kipya.
Sawa sawa.
Lakini naona maelewano ya wake zako na unavyoishi na mkeo, nikaona afadhali nimlete mke wangu aje hapa kwenu apate japo darasa kidogo.
Ndugu yangu Ramadhani, hilo halina tatizo na wala halina shaka lolote, kwa sababu hapa ni nyumbani, na maadamu umeliona hilo kwamba akija hapa atapata mawili matatu kuhusiana na masuala ya maisha ya ndoa, basi na tabu Ramadhani, hapa ni nyumbani bwana, unaweza ukamuita akaja akashinda asubuhi mpaka jioni akapata ngao mawili matatu, afu akarudi.
Da, basi nashukuru sana. Si unajua wenzetu hawa ambao tunaoa tu huko, hata masuala ya dini hayajasimama vizuri. Kwa hiyo najua akija kwako atajifunza mawili matatu kidogo, maisha yanaweza yakabadilika.
Sawa sawa, basi hilo halina tabu ndugu yangu Ramadhani. Kifupi tu kwamba maadamu wewe usharidhia juu ya hilo na yeye atakuwa karidhika, basi na tabu. Mimi cha msingi sasa hivi nitaongea na mabibi humu ndani, nitawapa taarifa ili wapate kufahamu, kwa sababu huwezi ukamleta mtu tu hivi kimya kimya, lazima atakuwa anajiuliza maswali, maana sisi tutadharau au vipi? Umeona? Kwa hiyo nitawapa taarifa ili wapate kujua, maana huwezi ukamleta tu mtu kimya kimya bila wenyewe kupata taarifa. Kwa hiyo nitawataarifu, hawatakuwa na hofu juu ya hilo wala hawezi kukataa, naamini, ila kuwapa taarifa.
Jamani, hadi sasa wewe ni mvivu sana yani. Tena ni mvivu zaidi. Muda wote unajizungusha zungusha tu, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Unajua sitaki malumbano. Sitaki kabisa asubuhi kukicha tuanze kupigana kelele, makelele, makelele. Sitaki. Maana kila asubuhi lazima mimi na wewe tulumbane, tulumbane. Uchelewi kunikunja kunja, alafu kaniache mimi nishindwe kwenda kazini. Sasa basi naomba nisikilize. Ukimaliza shughuli zako nataka uende kwa Abdalla.
Kwa Abdalla yupi?
Abdalla yule mwenye wanawake wawili. Hebu ona, wenzio wako wawili wanaishi kwa amani, wanapendana, wana furaha. Wewe uko peke yako tu, kila siku asubuhi malumbano, ugomvi, vitimbwi, umevunja vitu, umenikunjulua kunjulua.
Mimi siwezi kwenda kwa Abdalla. Kwanza kuna sababu gani mimi kwenda kukaa kule kwa Abdalla?
He, umeanza tena. Nimekwambiaje? Nataka uende ukajifunze kwa wenzio, sawa?
Haijalishi ni nani yangu. Siendi kwa Abdalla. Sijui naenda kufanya nini kule. Naenda kufanya nini kule wakati mimi hapa nina kwangu? Mimi siendi.
Kwa hiyo unanipinga, unanikatalia, unanikunjulia midomo eh? Mimi ndo mwanamume humu ndani, nina maamuzi na ndio mwenye amri humu ndani, sawa? Utake usitake, utakwenda kwa Abdalla. Mimi jioni nikitoka kazini nitakupitia hapo. Umenielewa? Umenielewa? Uende kwa Abdalla.
Dada, kisu kiko wapi?
Mwana koma. Tena mwana koma. Kwani mwana wana nitafuta nini mimi wewe? Eh? Kwa hiyo mimi sasa hivi sura yangu imejaa visu, si ndio? Au mimi siku hizi nanoa visu?
Nimekukosea nini?
Tena mwana, futa hiyo kauli yako. Mimi sio dada yako. Sina udugu na wewe. Kwani wewe unanitafutia nini wewe? Mimi babangu na mamangu alizaa mtoto mmoja tu, tena ni mimi wa kike. Hakutaka niwe na dada wala niwe na mdogo wangu wa kike. Muone sura yake. Sura mbaya. Sura tafikiri dumu la maji safi. Na sijui bwana Abdalla kakosea nini huyu. Miguu tafikiri fito zile. Lo, aibu limekushuka bibi. Lemba kabi lemba.